Peke yangu ndo akili yangu ina load faster.
Sana technical.
Manake hilo somo bwana Taji hapa wala Ruki hawajaelewa.
Si umelipia miezi 3.
Umelipia miezi 3.
Si mchezo.
Taji, ulikuwa unaendelea
Taji, ulikuwa unaendelea kutuambia kuhusu ma DJ.
Yeah.
kutuambia kitu.
Tumeanza na album ya Boss, sio? Na sitaki mabishano, nataka tu nieleze kimziki. Unajua watu wanaweza kuona mwasisi alikuwa mtangazaji, lakini mimi nilikuwa, anavyozungumza Kikeke, nilikuwa naingia ndani ya mziki.
Sayansi ya muziki.
Ndani ya mziki, kimziki kwenyewe, yani umepigwaje, ameimbaje na kadhalika, lakini pia tasnia ya mziki, ule utafsiri wa nini kinatokea kwenye soko. Kwa hiyo album ya Boss nimeweza kusikiliza nyimbo takriban 3 au 4 katika 7.
Ipi umeipenda?
Nimeupenda Nahodha. Yeah, na nataka niendelee kusikiliza, nataka ni ufeel zaidi.
Hiyo kila mtu.
Kwa hiyo kwa mfano kiteknikali lazima Nahodha nyinyi muipige sana.
Aha.
Alafu Boss lazima aseme kwamba Nahodha ni lead single. Si ndio? Yani hayo mambo yote ni technical. Unatengeneza EP, ile EP kiteknikali tunasema inatakiwa iende miezi 6. Kuanzia alivyo release wiki hii mpaka mwezi wa 3 na wa 4. Kwa hiyo kadri inavyokwenda anatakiwa awe anatoa wimbo mmoja baada ya mwingine ile EP iende. Kama hana mpango wa kuikuza kwa miezi 6, ametupa tu zawadi. Na mimi siku ile nilisema watu wameshaipakua, that's a problem. Hilo ni tatizo. Ilikuwa inabidi iwe ipo sehemu ambapo inanunulika tu.
Yeah.
Tu
Lakini saizi ipo huko kwenye majukwaa yote.
kila sehemu. Kwa hiyo hawezi kutoa kila baada ya mwezi kwa sababu mtu umeshazipata zote.
Yeah.
Kwa hiyo tunaelewana na hilo. Sasa pia vile vile tukiangalia, je, ni radio friendly? Yani ni nzuri zaidi kuipiga kwenye vituo vya radio, visualizer na video zikitoka ni nzuri zaidi kwenye TV, na je, kuna club bangers mule ili tuweze kumsikia Boss club. Kwa hiyo anapotengeneza mziki wake mwanamuziki, mimi ninavyomtafsiri Alikiba ni mwanamuziki ambaye ni radio friendly. Raha sana kumsikiza kwenye radio. Lakini nadra kumsikia sana club, unless awe na collab za namna fulani au yeye mwenyewe awe na mzuka wa kutengeneza ngoma ya club.
Kwenye club.
Kama Fallen
It's okay kuwa msanii ambaye ni crooner. Hiyo crooner tunasema kwa mfano, zamani mwanamuziki gani? Lionel Richie. Ana nyimbo chache club bangers, lakini nyingi ni za mapenzi. Kwa hiyo unajiweka katika fungu ambalo wewe uko comfortable kama msanii Joe, unajua ninarudi nyuma sasa kwa experience zetu sisi.
Yes. Aha.
Kwa hiyo msanii anatakiwa ajitafsiri yeye ni nani, soko lake ni kina nani, wanawake kwa 80%. Kwa hiyo anatengeneza mziki wa namna hiyo. Kwa mimi hivyo hivyo namchukua Alikiba kuwa ni msanii ambaye yeye ni crooner, anatengeneza ballads, love songs.
Yes.
Unaona, lakini tempo yake haipeleki juu sana. Unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvielewe kisayansi, kisayansi ya mziki, mwanamziki mwenyewe na kitasnia. Unaelewa? Kwa hiyo kule club kama wasanii wengi sana wa Bongo Flava hatuwasikii kwa wingi, yani katika 100% kuanzia saa 3 usiku au saa 5 usiku club inapoanza kuchangamka mpaka labda saa 9, saa 10, kama husikii playlist kubwa ya wasanii wa Bongo Flava au zipo nyimbo 10 pendwa alafu inahama, basi ujue hatutengenezi club bangers nyingi za kutosha.
Tunashukuru kwa rais wa Crown Ali kwamba EP ina nyimbo 7
Elimu.
Ndio.
lakini 6 ni nyimbo tulivu na moja ni Krabenga.
Tulivu. Yeah.
Chibaba tunachibabika huko.
Ndio.
Lakini pia ya 7 ni umeona unavyosema unaipenda Nahodha.
Ndio.
Ya 7 inakupa nafasi ya kuisikiliza sasa Nahodha. Ndio maana namba 7 ni acoustic version ya Nahodha.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo at least ameweza kupenya na kule kidogo.
Ruki, umeanza uchambuzi wa muziki lini?
Ambayo ni muhimu sana kwa mtangazaji
Kwa mtangazaji, na
Yeah.
kwa sababu unamuongoza msikilizaji. Yeah.
nilipakua kiusema kweli.
Yeah, nice.
Ni kweli.
Kitu kingine kizuri kabisa, producer wetu Bwana Matias anaumwa, lakini amesema anatamani sana ili swali ulifahamu pia. Ukijaribu kuangalia upande wa maslahi, uliona safari ilivyokuwa inaanza mpaka sasa hivi ilipofika. Unazungumzia tulipo tunastahili kuwepo?
Au kuna sehemu tulipaswa kuwepo zaidi?
Kimaslahi kwenye mziki wetu hivi.
Yeah.
Mhm.
Okay, hiyo ni story interesting sana ambayo labda nitaelezea hapa kwa mara ya kwanza. Mimi nilikuwa na kazi kubwa sana ya kuwa mkuzaji, almost promoter, na nimekuwa meneja wa baadhi ya wasanii wakina Sogi, wakina nani, nimekuwa kwa mimi nilikuwa mkuzaji. Lakini kipengele kimoja ambacho mimi nilikuwa sina ambacho alikuwa nacho marehemu Ruge, yeye kwenye soko la kule New York aliona harakati za kuuza mziki haswa kina P Diddy na kina Russell Simmons na maproducers wengine. Kwa hiyo Ruge alipokuja huku, yeye ndo akawa mmoja kati ya wachechemuzi wakuu wa sales za mziki, mauzo ya mziki. Wasanii wote wanaonisikiliza watakwambia ni kweli Godfather wa kuuza alikuwa ni yeye.
Mhm.
Pia kule kwenye soko, kwa sababu radio zikishawa zimeanza kupiga muziki, kukawa na watu wakina, naweza nikawataja wakina Mamu Kariakoo kule,
Mm.
Yeah, mamu.
ambao walikuwa ndio wadurufu maarufu.
Mm.
Mimi namfahamu pia Mzee Muta ambaye nimefanya naye kwa karibu, studio zake nazifahamu, nimeona udurufu anavyofahamu, nimefanya naye kazi, nimeona.
Yes, yes.
Kwa hiyo na kulikuwa na wengine wachache, lakini wakubwa unaweza kusema walikuwa ni FM au Waindi au Wadosi, sio kwa ubaya tulivyokuwa tunaita zamani.
Eh, eh. Mm.
Sasa wale kule, mimi kule sikwenda. Kwa hata kama ningemkuza Lady JD, lakini nisingefikia hatua ya kumuingiza studio alafu kuanza kuuza kazi zake.
Mm. Mm.
Unanielewa eh?
Story na Taji ni tamu sana.
Story ni tamu na muda unaishi.
Na muda nao una.
Okay, labda nimalizie tu kwamba nini sasa kipo.
Niliwaambia lakini muda unayoyoma.
Aha.
Bwana, hakuna soko. Labda mitandao imekuja kusaidia kwa streaming, na ndio maana vita imekuwa kali sana.
Yes. Aha.
Trend uwe number 1, idadi ya unazoneneo ndio ambapo
Upate maokoto.
Tofauti na hapo hatutengenezi hela bado.
mimi nakwambia kuna wasanii wanatengeneza hela na nyinyi hamwapigi, hamtawapiga na hamtawaona.
Na hela zao wanazo.
Wapo hapa hapa Bongo.
Lakini ni favorites mitandaoni, TikTok, sehemu nyingine.
Yes.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna hela inatengenezwa, inabidi uwe unajua sasa tasnia ikoje mtandaoni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.